Mpendwa mtoto wa Mungu, ni kusalimu kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti majira haya. Nina imani ya kwamba Mungu yuko upande wako, nawe pokea kupitia uweza jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu yuko upande wako. Tunapokwenda kuomba maombi ya ulinzi usiku wa leo, weka mkono wako kwenye kifua chako na tunakwenda kuachilia ulinzi wa damu ya Yesu Kristo juu ya maisha yako, juu ya familia yako. Twende tuombe. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninakuomba Bwana majeshi, mweza wa yote, ukalinde maisha ya mpendo huyu, ukalinde maisha yake yeye na familia yake kupitia uweza wako usiku wa leo. Ninatamka uzima wa damu ya Yesu Kristo. Kama ni mdhaifu, hebu gusa eneo hilo ambalo kutesa, unateseka na magonjwa. Ninatamka uponyaji ukapenye kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Maumivu ya aina yoyote ambayo yanakutesa wakati huu wa leo, usiku wa leo, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Kila magonjwa, kila magonjwa yaachie katika mwili wako kuanzia sasa, kuanzia sasa, pokea uponyaji kamili katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tazama ndugu yule ambaye anateseka na ndoto mbaya, nami ninazifuta hizo ndoto mbaya, ninazifuta hizo ndoto mbaya, ninazifuta hizo ndoto mbaya, zikapate kuondoka kwa jina la Yesu Kristo, zisiwepo juu ya maisha yako. Kila aina ndoto mbaya, ndoto za kukimbizwa na wanyama wakali, ndoto za kukimbizwa na kuporomoka kwenye maporomoko, kwa jina la Yesu Kristo nafutilia mbali, nafutilia mbali, nafutilia mbali kwa jina la Yesu Kristo. Toka nguvu za giza, majini mahaba, majinamizi, achia kwa jina la Yesu Kristo usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Mipango ya maadui iachie upesi kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu akupiganie popote pale ulipo, akupe nguvu, akuwezeshe. Ninatamka uponyaji, ninatamka damu ya Yesu Kristo iwepo juu ya nyumba yako, juu ya paa yako, juu ya sakafu, juu ya eneo lile la chumba chako, kwenye kona zote nne, pembezoni, kwenye vizingiti na madirisha, kwenye kona ya kwanza, ya pili mpaka ya nne, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu akupe nguvu, akuinue kiuchumi katika maisha yako, katika maisha yako uinuliwe na ustawi kiafya pia kupitia uweza wake Yesu Kristo wa Nazareti. Wote tuseme amen. Mungu awabariki sana popote pale ulipo. Shalom, shalom.